Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili hali ya wasiwasi baina ya Urusi na Ukraine ikiwa ni jitihada za kimataifa za kuzuia mzozo kuendelea. Mkutano huo ulioombwa na Marekani ufanywe ambapo inaonyesha ungeweza kuikwamua Urusi kidiplomasia. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa ameilaumu Urusi kwa kujaribu kusababisha wasiwasi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Katika eneo la mstari wa mbele wa mapambano wa Ukraine Mashariki, vichwa vinainamishwa chini katika mahandaki kukwepa risasi za waviziaji. Maria anafuata nyayo za baba yake mwanajeshi, anachunga adui wale wanaotaka kujitenga wanaosaidiwa na Urusi ambao waliishika ardhi ya Ukraine hapa miaka 8 iliyopita. Ikiwa Urusi itavamia, basi atakabiliwa na athari kubwa sana.
Do you believe?
Unaamini Warusi wanakuja kweli?
No.
Najaribu kukwepa siasa. Najaribu kukwepa kuangalia televisheni. Kisaikolojia najaribu kutokuwa na wasiwasi sana. Tumesikia juu ya kuongezeka kwa zana za kivita, lakini tuko tayari.
Wanajeshi hapa wanasema kiwango chao cha hadhari sio cha juu sana. Mpaka hivi sasa wanasisitiza hakuna kitu kinachoonekana, maoni yanayorudiwa kutolewa na serikali mjini Kiev. Mistari hii ya mbele haijabadilika kwa muda wa miaka mingi, lakini hofu ni kwamba inawezekana kukatokea katika muda si mrefu mfarakano mkubwa sana hapa, na hii inahusu mambo mengine zaidi kuliko mustakabali wa Ukraine. Lakini je, huu ni utulivu kabla ya dhoruba? Baadhi ya watu hapa wanajua vizuri sana tu kile Urusi na washirika wake wanachoweza kufanya. Mashambulio mnamo mwezi Novemba mwaka jana ya wanaopenda kujitenga yaliangamiza nyumba ya Ludmila Momot alimoishi kwa miaka 30. Amerejea kutuonyesha mabaki na ana ombi hili kwa Rais Putin.
Примиріться. Примиріться.
Tafuta amani, fikia makubaliano. Nyote ninyi ni watu wazima wenye elimu. Leteni amani ili watu waweze kuishi kwa uhuru bila machozi na usumbufu.
Щоб був мир кругом, щоб люди жили свободно, спокійно.
Huu huenda ukawa ni mwanzo tu wa kile kilicho mbele. Maonyo ya kimataifa ni makali. Rais Biden anasema uvamizi wa Urusi utaibadilisha dunia. Vladimir Putin tu ndiye ajuaye nini kinachokuja katika tafsiri yake ya kisasa ya vita na amani. Chama Omari Matata, BBC.